Sisi tukaambia unatupa mtihani, lakini kwa sababu binadamu tutamshauri. Bwana, adhabu uliotoa kubwa sana. Ile adhabu kubwa mno rafiki yangu, ile hukumu yako kubwa imepitiliza.
Ngoja yeye alifanya hivi.
Hapana, lakini ile hapo wewe unasali wewe.
Na
Kanisa gani? Kanisa gani unasali?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Sasa bwana, urudi nyuma. Urudi nyuma. Na sisi tuelewe kwenye wazee kwenye maadili ya dini pamoja na jamii. Kuna dini na kuna jamii. Kuna mila.
Yeye akujua kwamba kuna dini na kuna nani, tutakuwa tuelewani.
Sikiliza wewe.
Kama ndio mnasikiliza upande mkupendelea.
Sasa we sikiliza wewe binadamu bwana, binadamu wewe hujamkosea mtu wewe. Wewe hujamkosea mtu wewe nakwambia. Sasa inakuwaje wewe mtu anaua na anasamehewa bwana? Kijana vipi? Unaenda wapi sasa? Wewe binadamu bwana.
Naye mkubwa.
Wewe mkubwa.
mkono kamenyewa wenzangu, kaoshe.
Utakata kiganja bwana. Una paniki nini? Unaenda wewe.
Kakaoshe ka mkono mwanangu.
Wewe vipi bwana?
Kwa hiyo
Kwa hiyo sisi tutachukua kimila, lakini katika maadili yao si hatupo. Ila tutampiga viboko sivyo tunajua wenyewe sisi. Kimila na kimaadili. Lakini maadili, lakini hiyo viboko tukumpiga ni babu kubwa kuliko ile wewe utakufanya.
nitaka naye aone kama kuna raha kwenye moyo wake kufanyia mwenzake, na mimi iwe hivyo hivyo.
Lakini wewe unasali. Ni haki we dini hiyo?
Nimekuelewa.
Kwanza hili swali mimi naona tutalipeleka kwa mchungaji wake. Kwa sababu kwanza anasema anasali sana.
Unasali alafu wewe unataka ufanye dhambi kama hizo?
Yeye anasali sana, tutalifikisha kwa mchungaji wake.
Ile je, huko kanisani kuna maadili hayo?
Labda kanisani siku hizi yapo hayo
Maadili hayo ya kulipiza kisasi.
Tutalipeleka kwa mchungaji.
Alielewe kwamba mchunga huyu muumini wako unamfundisha awe na hasira kali za kuua. Piga moyo konde bwana wewe.
Sasa unaenda wapi?
Piga moyo konde.
Unaenda wapi?
Basi.
Baba, tula.
Ha? Sisi tunataka jibu hapa. Wewe unanyanyuka utakuondoka wapi? Tumefunga nini hapa sasa?
Yani tutaruku maruwewe wabuka.
Samawani.
Alahasi.
Samawani.
Haya.
Samawani. Basi.
Sisi yule tutamhukumu sisi wenyewe. Wewe tulia, tutampiga fimbo hizo. Hata wewe hicho ulichofanya hicho. Yaani atajuta kuzaliwa.
Angalia.
Tunatumia hekima.
Kwa hekima zenu zikoje haya?
Wewe subiri.
Sasa sisi
Tutakwambia sisi tu.
bwana mdogo, sisi tunafanyaje sasa kwa kumaliza? Mimi kwa mila na desturi za Kisukuma angetandikwa fimbo tu hapa, lakini sasa kwa vile amesema huwa anaenda kanisani, tumwite yeye na mchungaji wake hapa hapa kwenye kikao.
Kwani yule anasali mara moja moja, mimi ndio nasali. Ila namfahamu mchungaji wetu, ndio anamfahamu tu. Ana mara moja moja tu. Kwani sielewi mara ya mwisho amesali lini?
Sasa wataulizana na mchungaji wake.
Na mimi naweza nikakubali hawezi kusali.
Sikiliza.
Mtu anafanya mambo hayo.
Sikiliza mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu. Unajua hapa kila mtu aridhike na moyo wake. Kila mtu moyo uwe buheri. Umesikia? Sasa yule kwa kumkomesha yule, tunamchukua mke wake analala kwangu mimi. Tunasema kaenda kulala kwa Senga.
Na mke wake yule
Yupi? Anaambiwa yule mwenyewe
hilo wazi.
kwamba huyu mke wako huyu leo aenda kwa Senga.
Senga kumbe halali kule.
Halali kwa Senga. Kwa sababu tunafanya haki bin haki kidini na kimila.
Hata kwako Masanja analala hapa asubuhi, yule anajua kabisa kalala kwa Senga.
Kwa hili bwana Wazee wenzangu, swala lishakuwa gumu kwa sababu yule ataka haki yake.
Ndio.
Upo hapo?
Ndio.
Tukisimamia kwenye haki, huyo ana haki yake. Lakini sasa swala limekuwa gumu hili. Huyu atalipizaje kisasi? Yule Pembe walielewana. Sasa mke Pembe utakwenda kumwanza vipi? Si mtihani babu?
Mtihani.
Mtihani.
Mzee una swali hapo, si mtihani huo?
Mtihani.
Mtihani mkubwa.
Tufanyeje ndugu yangu?
Sasa hapo cha kufanya hili swala liishe kimya kimya.
Kabisa.
Mkewe Senga anaye asilijue.
Lakini tutumie itikadi na vile vile kwamba naye yule aliyofanya naye afanyiwe ili alizike bwana.
Ndio maana tunasema
Babu utalizika tu babu, usiwe na wasiwasi.
Ndio maana tunasema busara zitumike.
Cha mtu akiliwi, cha mtu akiliwi. Babu usifadhaike.
Tena afadhali babeja mwashika. Leo marhaba na mchungaji.
Ndio mzee, shikamoo.
Karibu sana bwana mchungaji, asante sana.
Bwana ubarikiwe sana mzee wangu chifu. Bwana kwema ndugu yangu. Ndio, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Senga.
Amina.
Habari yako.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Jamani, poleni sana. Mzee wangu Chifu Masanja.
Asante sana. Karibu sana.
Bwana asante sana, mbarikiwe sana.
Karibu sana.
Mbarikiwe sana na bwana mjumbe Sere.
Amen, amen, amen.
Mungu akubariki sana bwana She, bwana She umesema She nani?
Amin,
Sheikh Nurdin, Sheikh Nurdin.
She Nurdin. Bwana Mungu pia akubariki sana.
Ya Rasulullah, ya Rasulullah.
Basi nafikiri kabla ya kuchelewesha muda niseme kwamba poleni sana na changamoto kama chifu wetu, changamoto za masuluhisho.
Asante sana.
Naomba mkae. Kaeni tumwe na amani, kaeni. Pia niseme kaa tu vizuri, uwe na
No, pole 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 pole
Pole pole pole
amani.
pole pole pole.
pole. Pole.
Yani uwe na amani.
Uwe na amani.
Yani wala usiwe na pressure, wala usijali. Usijali. Pole sana.
Pole ndo dunia hii.
Ndio maisha yenyewe haya. Basi niseme kwa kweli poleni sana na masuluhisho, lakini najua mzee wetu ndio maana walikuamini wakajua unaweza kusuluhisha changamoto mbalimbali.
Mimi ndo chifu wa hapa Masanja mwenyewe.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Pia na bwana Mheshimiwa, Mungu akubariki kwa kukaa na kusuluhisha jambo la muumini wangu. Pia na bwana Shehe, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kutengeneza mambo ya kijana wangu. Huyu bwana ni mshirika wangu.
Ndio.
Ni mshirika wangu wa kanisani. Mimi nimeshapata taarifa zote na bwana ndugu Pembe. Kwa hiyo niseme kwanza pole sana bwana Senga. Pole sana. Hizi ni changamoto ambazo huwa zinatokea madam tupo duniani. Changamoto zipo. Lakini bila ya kwenda mbali sana, niseme nimesikia mambo mengi na namna suluhisho jinsi mlivyosuluhisha. Siwezi nikahukumu mawazo yenu. Ila tunataka yote tuweke vizuri. Maana wote tuna imani ya Mungu. Kila jambo ambalo tunalifanya hapa duniani tukao tufanye katika Mungu. Na mengine yote niseme kuna jambo ambalo nimesikia limetokea kwa mzee wangu hapa, muumini wangu Senga, ambalo kafanyiwa na mzee Pembe. Ni jambo ambalo linaumiza moyo kama mwanadamu. Na ninajua kabisa katika vitu vinavyosumbua sana hapa duniani kuna vitu ambavyo vya msingi ambavyo huwa vinakatisha maisha. Jambo la kwanza huwa ni wizi. Mtu akishakuwa mwizi mara nyingi sana maisha yake ni mafupi. Jambo la pili huwa ni kupenda mke wa mtu au mme wa mtu. Ni hatari kwa sababu wengi wamepoteza maisha wakisema ni mpango wa Mungu, lakini hapana. Kwa sababu mara nyingi matendo kama haya anajikatisha mwenyewe maisha ya kuishi hapa duniani. Lakini niseme ya kwamba kwa sababu ni jambo ambalo limetokea, na Mungu abariki mzee Senga kwa sababu hakuchukua jukumu la nani mkononi, kutii pia sheria ya serikali pamoja na kumheshimu Mungu. Na pia Mungu abariki sana kwa kumkalisha kijana wangu. Lakini pia niseme ya kwamba mara nyingi kama neno la Mungu linavyosema, hukumu tukisema kama mawazo ambayo yametokea kwamba labda kwa sababu Bwana Pembe kaishi na mke wa Senga, halafu tukasema Senga sasa na yeye akalipize akaishi na mke wa Pembe, maana yake tunataka jambo liendelee.